Baadhi ya watu mimi mwenyewe nimewasikia na kuwaona katika video, yani wakisema kwamba kufunga ni mwezi 9, na wanasema kwamba hii ibada ya hija ilikuwa haipo, sababu hija haikufaradhishwa zaidi kufaradhishwa Madina, ndivyo wanavyosema. Sifikiri kama ni sahihi anavyosema wao, kwa sababu kama mnakumbuka ukisoma Qur'ani aya iliyokuja waadhim fi nnasi bilhajji yatuka rijala wa ala kulli dhamir atina min kulli fajjin amiq. Maana anasema nani? Akitoa habari kumpa habari nani? Aseme nani manake? Anamwambia waadhim fi nnas, watangazie watu. Anaambiwa nani? Ibrahim alayhi salam. Ndio anaambiwa haya maneno Ibrahim alayhi salam. Wapi na wapi na hija kufaradhishwa kwa Mtume sallam? Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo hija ipo zamani. Bali ukisoma katika sira ambayo biidhnillah nataraji ikiwa watu wa msikiti watakubali hilo, baada ya kumaliza hii tafsiri ya Yusuf tusome sira ya Mtume sallam, sababu watu wengi hawaielewi. Ukisoma kwenye sira Mtume sallam wanasema alihiji hija, lakini hija ni mbili alizihiji. Alihiji kwanza huko kabla ya bi'tha, kabla ya kutumwa kuwa mtume alihiji ndio sallam. Imekuja hadithi hii ambayo wengi hawaielewi. Iweje utuambie kwamba halafu acha hiyo historia sasa, njoo katika msingi wa hadithi. Hadithi zimekuja mbili. Hadithi moja ndefu sana. Hadithi moja ndefu sana aliulizwa Mtume sallam ya mambo mengi sana ambayo amepokea Imam Muslim. Aliulizwa kuhusu siyamu yaumi Ashura, siyamu yaumul ithnain wal khamis, zote akajibu. Yaumu Ashura anqadha Allahu Musa alayhi salam an qaidi Fir'aun, siyamu yaumul ithnain sema wulidtu fihi. Alipoulizwa siyamu yaumi Arafa, fama su'il siyamu yaumi at-tasu'a, la siyamu yaumi Arafa, akasema yukaffiru as-sanati al-madhiya was-sanati al-baqiya, katika riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili ikasema siyamu yaumi Arafa a inni ahtasibu, ambao ni tamko la Imam At-Tirmidhi, la mwanzo la Imam Muslim, la pili Imam Tirmidhi. Asema siyamu yaumi Arafa inni ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Siyamu ya Arafa, nataraji kwa Allah, nategemea kwa Allah itafuta madhambi ya kabla ya siku hiyo Arafa na baada ya siku hiyo. Ametaja wazi katika hadithi yaumu Arafa, kataja jina lake hasa. Si nimeeleweka? Kwa hiyo wasemao kwamba yaumu Tasua, ili tukubaliane na wao lazima walete hoja na dalili. Sisi hoja yetu ni hii hadithi ya Imam Muslim ambayo kitabu chake As-Sahhu Kutubul Musannafa ba'da al-Bukhari, pamoja na khilafu za ahlul ilmi kwamba yeye na Bukhari nani anatangulia mwanzo baina ya kitabu Bukhari na Muslim. Wapo waliosema Muslim anatangulia mwanzo dhidi ya Bukhari, na wapo waliosema Bukhari anatangulia mwanzo dhidi ya Muslim, ambao watu wa Yaman zaidi wasema ni Muslim mwanzo, lakini usahihi ni kwamba Bukhari anatangulia mwanzo, lakini kwa upangiliaji mzuri wa kitabu ni Muslim rahmatullahi alayhi. Kwa hiyo kitabu chake ndiyo sahihi. Baada ya Imam Bukhari anasema haya kwamba yaumu Arafa. Kadhalika hadithi ya Tirmidhi rahimahullah ambaye amesahihisha al-Allama wal-Albani na wengineo katika wanawachuoni, kina Shuaib al-Arnaut, kina Ahmad Shakir na wengineo katika Ibn Khuzaima na wengineo. Hizi ndio hoja zetu sisi. Hawa hatu burhanakum, leteni hoja zenu kwamba ni yaumu Tasua. Hadithi ipi imekuja imetaja yaumu at-Tasua? Arafa ipo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iweje mtuambie kwamba Arafa imekuja 9 ilikuwepo na Arafa pia ilikuwepo? Kwa hiyo ndio hoja yetu sisi. Hii ikhtilafu ni kubwa mno, Na ukitaka kujua kama Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi akisema jambo sivyo ndio hivyo hivyo, basi katika kauli hii, kadhia hii ya kufunga yaumu as-sabt, kufunga siku ya Jumamosi, la tasumu yauma as-sabt illa mafturidha alaykum, hadithi ya Mtume sallam, msifunge Jumamosi isipokuwa funga ya faradhi pekee. Sheikh Albani rahmatullahi alayhi akalisimamia hilo, hata kama itakuwa ni yaumu Arafa itakuwa ndiyo hivyo hivyo, hakuna kufunga, itadondoka Arafa. Hata iwe Ashura itadondoka Ashura. Hii ni kauli ya Sheikh Albani rahmatullahi alayhi peke yake, lakini wengi wanawachuoni wakaeleza kwamba yapo yaliyokuja makatazo katika vitu, lakini panapopatikana sababu huhalalishwa. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake alayhi salatu wassalam wamekataza kuswali wakati wa kuzama jua baada ya asr. Kuswali baada ya asr kuna ikhtilafu za wanawachuoni. Wapo wanasema inafaa kuswali baada ya asr, lakini mubashara, maana usichelewe. Kuswali jamaa pale pale uswali kabla ya kuanza jua kuelekea kuzama kwake. Lakini ikipita muda pale haifai tena kuswali. Sawa? Tunakubaliana sote kwamba ni sehemu imekatazwa kuswali, au sio? Je, umeingia msikitini tahiyatul masjid waswali au huswali? Unaswali kwa sababu gani? Dhatu sabab. Hii ni ibada ambayo imefanyiwa wakati wa makatazo kwa sababu ina sababu, hakuna muda mwingine zaidi ya huo. Kadhalika katika masala ya Arafa, kwa kuwa ni siku yenyewe ni haina badili, haina badili, kwamba katika mwaka zipo Arafa 7, tukikosa leo tutapata nyingine. Arafa iko moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo hii ni dhatu sabab, inaposadif katika yaumu sabti huondoshwa hukumu kwa ile sababu iliyokuja mithili ya ufanyaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili. Kadhalika hapa kupokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa waliokuja baada yao juu ya kwamba wao waliacha Arafa siku ya Jumamosi. Je, hakuwahi kupitia hilo? Kwa hiyo hapa kupokewa kwa wao miaka yote walioishi sahaba watabi'un watabi'u tabi'in wa aimmatul huda, hapa kupokewa zaidi ya baada ya hapo ndo pakaja ikhtilafu sawa na wachuoni. Kwa hiyo wakasema na wachuoni kwamba itafaa kufunga siku ya Jumamosi ikiwa ni Arafa, lakini wapo wakasema tufanye ahwat, tufanye ahwat. Ahwat maana yake ni kujivua na dhima. Sawa, tujivue na dhima, tuseme Jumamosi ndo makatazo imekuja, tushukulie dhahiri ya hadithi. Lakini imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia, kama sitakuwa sijasahau, kwa mmoja ya mke zake, ni Ummu Salama au alikuwa nani, lakini mmoja ya mke zake alikuwa amefunga siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa amefunga. Akamwambia sumti amsi, umefunga jana? Akamwambia la, sijafunga. Satasumu ghadan, utafunga kesho Jumamosi? Akamwambia la. Akamwambia faaftiri, fungua. Ijumaa haifungwi peke yake, Ijumaa itafungwa na Alhamis na Ijumaa ziunganishwe pamoja. Ijumaa peke yake haifungwi katika sunna. Ufunge Alhamis na Ijumaa au ufunge Ijumaa na Jumamosi. Kwa hadithi hii ambayo imepokea Imam Muslim ni sahihi kuonyesha kwamba kumbe sio sunna zote zimekatazwa. Mbona hii imevuliwa kwa hadithi sahihi kwamba ukifunga Ijumaa na Jumamosi itakuwa. Kwa hiyo akasema ahlul ilmi, kithibiti hivyo kujiepusha na hilo, funga Ijumaa malizia na Jumamosi ili iwe ahwat, yani bara'ata min adh-dhimma, umeepukana na dhimma, kwamba mimi nimefunga Ijumaa jana na Jumamosi nimeifunga, maana Arafa. Sasa chini imeeleweka hizi kauli za wanawachuoni umezienda katika kama hilo, wallahu a'lam, na Allah anajua zaidi. Wafikum barakallah, naktafi huna, tuende kazini. Jazakumullahu khair.